شكرا يا ربي شكرا.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tunaendelea na kitabu chetu. Tunaanza na mlango babu salati lkusufi. Huu ni mlango unazungumzia masala ya kupatwa na jua, jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza, an Aisha radhiyallahu anha anna shamsa, hakika jua, khasafat ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lilipatwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fabaatha munadiyan, akamtuma mtu wa kunadi, yunadi, huku ananadi, as-salatu jami'atu, as-salatu jami'atu, swala ya jamaa, swala ya jamaa, alikuwa akinadi hivi. Fajatamau, basi wakakusanyika. Wataqaddama, akatangulia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakabbara, kisha akaleta takbira. Wasalla arbaa rakaatin, kisha akaswali rakaa nne. Fi rakaataini, katika rakaa mbili. Wa arbaa sajadatin, pamoja na sijda nne. Nadhani tumeelezana hilo katika darasa za nyuma katika Bulughul Maram,
Naam. Hata hapa.
na hata hapa lipo wazi.
Hata hapa tulieleza kwenye madarasa ya
Alhadithu thani, hadithi ya pili, an Abi Mas'udin Uqbata ibn Amri al-Ansari al-Badari. Al-Badari huwa alipigana katika vita vya Badri. Radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna ash-shamsa wal qamara, hakika jua na mwezi, ayatani min ayati llah, ni alama mbili miongoni katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Yukhawifu Allahu bihima ibadahu, anawatia hofu kwa viwili hivyo Mwenyezi Mungu waja wake. Wa innahuma, na hakika viwili hivyo, la yankasifani limauti ahadin, havipatwi na kwa kufa mtu yoyote, minan nasi, miongoni katika watu. Fa idha raaitum, basi pindi mtakapoona, minha kwani imekuja
wala wala lihayatihi.
Katika riwaya nyingine imekuja hivyo, lakini ya kwangu imekuja hivi: fa idha raaitum, basi pindi mkiona, minha, katika hayo yenye kujitokeza, shay'an, chochote, fasallu, basi swalini, wad'u, naombeni dua, hatta yankashifa ma bikum, mpaka yaachie au mpaka yaachie yale yaliyokuwepo kwenu nyinyi. Alhadithu thalithu, hadithi ya tatu, an Aisha radhiyallahu anha
Aisha.
annaha qalat, hakika yeye amesema, khasafat shamsu ala ahadi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, lilipatwa jua katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fasalla Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akaswali Mtume binnas, kuwaongoza watu. Faqama faatala qiyama, akasimama kisha akarefusha kisimamo chake. Thumma rakaa, kisha akarukuu. Faatala rukuu, akarefusha rukuu yake. Thumma qama, kisha akasimama. Faatala qiyaman, akarefusha kisimamo chake. Wa huwa duna qiyami alawwal, urefu ambao chini ya kisimamo cha kwanza.
Thumma rakaa fa atala rukua, akalefusha rukuu yake. Wa huwa duna rukui alawwal, naye chini ya rukuu ya mwanzo. Thumma sajada, kisha akasujudu. Fa atala sujuda, kisha akalefusha sujudu yake. Thumma faala fi rak'ati al-ukhra, kisha akafanya hivi katika rakaa nyingine. Mithla ma faala fi rak'ati al-ula, kama alivyofanya katika rakaa ile ya mwanzo. Thumma nsarafa, kisha kamaliza swala yake. Waqad tajallati shams, hakika limeshaachia nini? Limeshaachia jua. Fakhataba nnasa, kisha akawatolea khutba watu. Idha akawahutubia watu. Fahamida Allaha wa athna alayhi, akamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akamsifu juu yake. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna shamsa wal qamara, hakika jua na mwezi, ayatani ni alama mbili, min ayati llah, miongoni katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. La yakhsifani limauti ahadin, havipatwi vitu hivyo viwili kwa kufa mtu yoyote, wala lihayatihi, wala katika uhai wa mtu yoyote. Na hii imekuja hivyo. Fa idha raaitum, basi pindi mtakapoona
La yanhasifani, havimpati. La yanhasifani,
havipatwi ima kupatwa kwa jua au kwa mwezi, havipatwi hivyo viwili kwa ajili ya uhai wa mtu yoyote wala kufa kwa mtu yoyote.
havipati. Naam.
Hakika hivyo vitu viwili ni alama miongoni mwa alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha raaitum dhalika, pindi mtakapoliona hivyo, fad'u Allah wa kabbiru, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala na mlete takbira. Wasallu, na mswali, watasaddaqu, na mtoe sadaka. Thumma qala, kisha akasema Mtume, ya ummata Muhammadi, ewe umma wa Muhammad, wallahi naapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma min ahadi a'yaru, mwenye nyudhuru, min Allahi, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yaznia abduhu, mtu kumzini mfanyakazi wake, bimaana kwamba mwanamke amzini mfanyakazi wake wa kiume. Tuko pamoja?
Mtumwa wake.
Mtumwa wake wa kiume, au taznia amatuhu, au bosi kumwingilia mfanyakazi wake wa kike. Hakuna nyudhuru hiyo.
Hapa umesema mwanaume au kumfanyaje? Mpaka kwenye anyazni abduhu.
Yani mwanamke kumzini mtumwa wake wa kiume. Sawa, si wapo matajiri wanamiliki wafanyakazi wa kiume.
Ndio.
Kwa hiyo yule mwanamke amwingilie azini na mfanyakazi wake wa kiume, au mwanaume amwingilie mfanyakazi wake wa kike.
Wa kiume.
Ya ummata Muhammad, enyi umma wa Muhammad, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, lau taalamuna, lau mngejua, ma a'lamu, yale nayo yafahamu, la dhahaktum qalilan, mngelicheka kidogo, wala bakaitum kathira, na mngelia sana.
Kathira.
Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine, fastakmalu arba'a rakaatin, akakamilisha rakaa nne, wa arba'a sajadatin, na sijida nne, katika masala ya kuswali salatul kusuf.
Kusufani.
Kisha hadithi nyingine, alhadithu rabi'u, hadithi ya nne, an Abi Musa al-Ash'ari qala, amesema khasafat shamsu ala zamani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lilipatwa jua katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ustadhi, ili jua ndo lilipata au jua ndo lilimpata mwezi?
Faqama, jua ndio lilipatwa,
Lilipatwa.
maana wakati wa mchana jua ndio likapatwa na mwezi, ndio maana kwamba giza ndio likapatwa wakati wa mchana. Faqama fazi'an, akasimama kwa kujifedhehesha. Wayakhsha, huku anaogopa, an yakuna saata, kuwa ni nini? Kiyama. Hata ata almasjid, mpaka alipofika msikitini. Faqama, akasimama. Fasalla biatwali, akaswali kwa swala ndefu. Qiyaman, kwa kusimama kisimamo kirefu. Wa sujudin, pamoja na kusujudu sijida ndefu.
Ma raaituhu yafaluhu, sikuwahi kumuona akiyafanya hivyo, fi salatihi qattu, katika swala zake zote kamwe sikumuwahi kumuona anafanya hivyo. Thumma qala, kisha akasema, inna hadhi ayati allati yursiluha Allahu azza wa jalla, hakika hii ni alama ameitumiliza Allah subhanahu wa ta'ala, litakuna limauti ahadin, la takunu limauti ahadin, haiwi hiyo alama kwa kufa mtu yoyote, wala lihayatihi, wala uhai wa mtu yoyote, walakinna Allaha, na lakini Allah yursiluha hivyo hivyo ameitumiliza hiyo alama, yukhawifu biha ibadahu, ili kuwatetemesha kuwahofisha kwa alama hizo waja wake. Fa idha raaitum, basi pindi mtakapoona, minha shay'a, chochote katika hizo, fafza'u ila dhikrillah, basi mkusanyike katika kumtaja Allah, wa da'aihim wa duaihim, na kumwomba yeye, wastaghfiru wa istighfarihi, na kumtaka msamaha kwake yeye.
Fazau ni kusanyikeni.
Fafza'u kukusanyika kwa kule kwa kujidogesha.
Eh?
Kusanyikeni, fafza'u ni kukusanyika kule kwa Mefezeka.
Mmefaza. Kwani.